Tunawaambia mkoani kwamba kazi yetu na ahadi yetu kwenu, tunajua sisi kama hatujatoka kwenye haya mambo mawili makubwa, nchi hii ikapata mamlaka yake, nchi hii ikaendeshwa kistaarabu kwa misingi halali, tukawa na serikali kweli, hatuwezi kwenda pahala, tutazidi kudamirika, tutazidi kudidimia, tutazidi kunuka umasikini. Ni wajibu wetu, tumechukua dhamana, tutapambana na haya na tutayasimamisha haya. Leo tunasema kwa mdomo, mimi naomba niwaahidi, mdomo huu na mwisho wake. Sisi hatutosubiri tukapigane siku ya uchaguzi. Kama ni kupigana, kama tunayoyasema leo kwa mdomo, kwa ungwana, mambo ambayo tumeyasema mwaka wa 4 sasa, watu wamefanya hadaa, hawataki kuyatekeleza, tutafika pahala kitaeleweka kabla ya uchaguzi. Kitaeleweka kabla ya, na mtakuja kunambia jitayarisheni, kama mko tayari, kitaeleweka kabla ya uchaguzi. Wakitaka tufanye uchaguzi kweli, hawataki mguu supu, tuko tayari, lakini utatokea kabla ya uchaguzi. Hapa tunawaambia hakuna uchaguzi wa siku mbili, hata wa siku moja na robo. Hapa tutafanya uchaguzi kwa desturi za kiungwana kama ndio wanavyotaka. Hapa mwenye haki yake ya kupiga kura ataandikishwa akapige kura kama ndio wanavyotaka. Vinginevyo tunasema leo kwa mdomo, hatutoendelea kusema kwa mdomo mpaka 2025. Labda mwe nyinyi hamko tayari. Sisi tunachosema, mko tayari? Tuko tayari. Kauli yetu, ujinga ujinga huu sasa, ujinga ujinga huu sasa. Asanteni sana, shukrani.